Super Original Films.
Lakini mke wangu, kwani makanja yako hayaishi?
Si bado hizi mbili peke yake mume wangu.
Ah. Najua wewe ni cha uvivu wewe, ukianza kukaa hutaki kuenuka kabisa. Lakini tufanye fanye tuhakikishe kwamba ona pale palipobaki. Tuhakikishe kwamba tumepamaliza ndio tuende nyumbani.
Ndio tushaanza kuingililiana hivi.
Ah, sikuingiliana, nakujua tayari wewe.
Si nimekwambia bado hizi mbili tutarudi.
Wewe shida yako ni hiyo wewe. Wewe ukianza kukaa yani basi hutaki kabisa. Yani ukishachoka ukikaa basi hutaki kuenuka tena. Kisema tuzuba zuba mvua ikianza kunyesha.
Alafu mi kuna kitu cha nishangaza.
Hmm?
Kuna kitu cha nishangaza.
Kitu gani?
Jana mimi nilipika chakula. Tukala sote, lakini nashangaa kuna kile chakula kilichobaki kile. Kile chakula kilikuwa kwenye sahani. Nikaamka asubuhi naosha vyombo, kile chakula sikioni na sahani zenyewe pia haziko.
Sasa huenda ikawa kuna mwizi aliingia akachukua hicho chakula.
Mwizi yupi Karama? Karama wewe acha uongo mme wangu.
Huyu ni mwizi.
Maanake wewe mwenyewe wajua kabisa, wajua wazi kwamba wewe hapa mtaani watu wanakuogopa. Hakuna anayetafikiria kuingia pale ndani ya nyumba yetu. Na anaishi pale ndani ni mimi na wewe. Nani alikula kile chakula?
Sasa wewe unataka kusema atakuwa ni nani?
Mimi sijui, maanake mimi nilikuwa nimeshiba, wewe ulikuwa umeshiba mpaka wasema hauna nafasi ya kuweka chakula chingine tumboni. Sasa wewe unalo nalolijua na hutaki kulisema.
Sasa Aziza, hapo mahali umefika sasa. Hapo mahali umefika mimi sitaelewana na wewe.
Hata kama ni kile chakula kuliwa hakuna shida, ungekula kile chakula. Lakini hizi sahani zilienda wapi?
Sasa wewe kwa fikira zako wewe unafikiri nani aliyefanya aliyokula hicho chakula ama aliochukua hicho chakula? Ndio maana mimi nakwambia ni mwizi. Wewe hutaki kuniamini kwamba ni mwizi. Sasa atakuwa ni nani mwingine?
Karama wewe. Karama wewe.
Lakini Aziza una nini lakini? Eh?
Sijui.
Wewe naona unaanza kunichunguza chunguza, kunichunguza chunguza, si ndio? Sasa upumbavu wako, hizi kanja endelea mwenyewe kuzichana. Lakini ukae ukijua kwamba nuondoke hapa tukamalize pale ndio tuende nyumbani. Hapa hatutaenda nyumbani mpaka tuhakikishe kwamba tumemaliza ile sehemu.
Haya.
Alafu tena usikae hapa basi ukaona kama ushamaliza. Ni tumalize ile shamba ndio tuende nyumbani. Si
Mpaka unieleze vizuri na kukwambia.
nakueleza nini? Nakueleza nini?
Kwani nimekuuliza nini?
Ah, usinitatize mimi. Mbavu. Tena hafanya haraka huko. Oh, ukikataa na kubakishia uje ulime mwenyewe mahali kwako. Nafikiri mimi nitalima mahali ambapo hapa ni hutu. Ah, uongo.
Wewe jifanye mjanja. Na hiyo siri yako unaificha, mwaka huu tutaijua. Karama. Karama. Wapi huko?
Niko huku na la kunazi hapa. Chama za kulima kitambo.
Wewe nawe. Yaani hata mama ule kunazi kabisa.
Sasa mimi nimengoja ulete chakula. Uleti. Mimi nahisi njaa, sasa nitafanyaje? Acha nile matunda.
Nilikuwa na kazi nazimalizia kwanza. Ndio kama nikuja nini. Yaani hata sijazimaliza hizo kazi kwa nyumbani. Sasa nimekuja nikulete chakula tena nirudi huko.
Sasa wewe ukiniletea chakula, wewe mwenyewe hujakula.
Mimi nakuleta chakula na narudi nyumbani.
Mbona haraka hivi?
Si nimekwambia kuna kazi nataka niende nikafanye. Isitoshe hata maji yenyewe sijachota. Najua sasa kuna jua la maji.
Kweli.
Sasa nirudi na mapema.
Unajua watu wote pale wanakimbilia kile kisima. Wewe fanya hivi, wewe nenda. Haina shida.
Haya, chakula hicho hapo. Alafu hichi kikapu utakuja nacho. Maana mimi sirudi tena huko.
Ni sawa. Lakini kuwa mwangalifu.
Haya.
Nyamaza. Kula. Hebu angalia huku. Angalia huku. Angalia huku, angalia huku. Tena sitaki kelele. Kimya. Mbofu. Sikiza, nimekuletea chakula hapa. Unasikia? Wewe, nimekuletea chakula, nimekuletea chakula. Ule unasikia eh?
Basi mandhari yao mazuri bana.
Ah. Boni.
Ah, nyoka.
Boni. Vipi?
Poa.
Yule yule tulimwona wakati wa mazishi.
Ah, bwana Nyoka.
Naam, vipi?
Ah, wewe bwana mbaya.
Ah, poa sana bwana.
Vipi? Wazima?
Tushukuru.
Ah, tunashukuru Mungu.
Salama bana, sijui wewe.
Ah, karibuni bwana.
Eh?
Asante bwana.
Unajua hawa niliona wakati wa mazishi hawa.
Ndio na mimi namkumbusha.
Sisi.
Namkumbusha mzee Nyoka.
Eh.
Kijana Boni nilimuona wakati wa mazishi.
Sasa Boni, bwana, huu ujio huu ni wako.
Eh. Kivipi tena kaka?
Sasa tumekuja hawa wenzangu.
Mbona kuna siri gani?
Usiwe na shaka mzee, usiwe na shaka.
Hawa wenzangu
Hawa wazee wa
Eh.
walikuwa wanamtafuta Boniface hawa.
siri hawa.
Boniface.
Lakini sasa kwa kuwa wewe ni Boni na mimi nakufahamu, nikaona wacha nije nao.
Lakini mimi ni Boni, si Boniface.
Nyamaza. Nyamaza. We, ukiendelea kupiga kelele nitakukata shingo. Chika wewe. Angalia. Hivi wewe. Ulikuwa uko mwanaume unaona ubona. Unaamua kunitesa tesa mimi. Unatumia mate. Hebu unatumia mate. Wewe unijui mimi? Unijui mimi?
Ni sawa, hapo hakuna shida. Ndio mimi tumekuja hapa, hatujakuja kwa ubaya. Sawa eh?
Oh, sawa.
Sasa sijui kama tuweza enda nyumbani tukaongea mawili matatu.
Ah. Wewe hapa tuongee tayari. Manake ona jua ndio hilo lishazama.
Sasa
Mimi naona hapa ndo bora sana.
Sasa kama hutojali bwana Boni, nilikuwa naomba unionyeshe mkono wako wa kushoto.
Nyoka bana. Yaani siku zote hujaona mikono yangu. Kwani kuna tatizo gani?
Niko na sababu.
Eh.
Niko na sababu.
Huwezi jua zawadi atakukupa labda.
Nyinyi mbona mna mitihani?
Kidogo tu.
Ah, mkono wangu ndio huu.
Basi.
Nini kaka? Ndiye. Mungu mkubwa bana.
Namshukuru Mungu bana. Boni, mkono tena huu ndugu yangu.
Nyoka, yaani mimi naona sarakasi tu hapa juu.
Sasa ni hivi Boni.
Ehe.
Wewe usishangae. Sawa bana. Huu wamfahamu?
Mimi simjui.
Lakini yeye wakujua.
Si ndio? Nitakunyonga. Nitakunyonga. Kimya.
Nifungulie.
Nipiganie. Tena nyamaza. Siku yako ikifika nitakufungua. Pumbavu wewe. Tena usiniangalie. Pumbavu.
Karama.
Kimya.
Karama.
Kimya. Bosi hapa pumbavu. Wewe. Sura hii. Pumbavu mmoja pamoja na uboni wako. Lazima mtakipata pata raundi.
Tena vizuri sana.
Labda linaona ile siku matanga.
Wewe ni Boniface. Wewe ni Boniface, mtoto wa mjombake huyu kaka.
Mtoto wa mjombangu. Mimi naitwa Zuberi.
Nyinyi ni damu moja.
Sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu kabisa kuhusu kama mimi na kaka wala nani.
Tufanye hivi.
Ukumbuki una dada yako pacha wewe? Ulikumbuki hilo?
Unajua dadangu alitoweka kitambo sana.
Naam.
Akiwa mdogo aliondoka na mamangu. Na hata sijui alipotelea wapi. Unaona? Dadangu Nyai Zainab.
Nyai Zainab. Kabisa ni wewe, mimi nakujua ni wewe.
Ndiye. Ndiye. Ndugu moja nyinyi bana.
Tufanye hivi bana.
Usipinge kaka.
Hapa kilichobakia ni sherehe.
Baba Mungu.
Watu wafurahikie kwa kumpata Boniface.
Kula, kunywa, kumwaga.
Sawa? Sasa Boni,
Kwa hivyo kakangu
Zuberi kakako mimi.
tusipoteze muda. Hapa cha kufanya, wewe chukua hawa wageni.
Mjomba wewe.
washangazi,
Ndio mimi.
Kwani uamini kaa nduguyo huyo?
Ndio mimi.
kumbukumbu zimenijia.
Mjomba wewe.
Ndugu yangu huyu.
Bwana, na shauku sana.
Ah, ndugu yangu.
Na shauku sana lakini
Asante sana Nyoka. Ah, umekutanisha na familia yangu.
Mungu mkubwa sana.
Asante ndugu zangu.
Sawa, usijali kaka.
Sasa hapa cha kufanya, wacha mimi nikimbie nimuone dada.
Maisha.
Oh.
Sawa? Eh? Wewe wachukue hawa, nenda nao pale nyumbani kwako pale. Na mimi nitakuja hapo baadaye.
Nyoka nakushukuru.
Usijali Boni.
Jomba.
Kaka Nyoka, si basi acha sisi tuende hivi. Sijui tutapatana vipi vipi tena. Utakuja huko, si ndio?
Mimi naja, namuona tu dada na narudi hivi tayari.
Nyoka.
Naja kwa Boni.
Nyoka, nataka nikwambie asante sana.
Kaka.
Umeshakuwa zaidi ya ndugu.
Kaka.
Asante Nyoka.
Aya.
Kaka Nyoka atakusubiri wewe huko.
Naja.
Unajua mahali Nyai Zainab alipo?
Nyai Zainab mimi sijui mahali alipo.
Mimi ningeonelea haya mambo mengine kwa kuwa mshapatana. Tuongelee nyumbani.
Unajua mimi nimeishi mpweke siku nyingi.
Kaka usiwe na shaka.
Hilo ondoa shaka.
Ndugu huyu bana kaka bana.
Ndio mimi nimekuja.
Ngoja ngoja ngoja.
Kaka.
Mimi naona yani kama miujiza unajua.
Sawa, miujiza ipo, miujiza ipo bana. Twende kaka.
Sasa wewe twende nyumbani.
Boni! Boni!
Kuna nini? Twendeni kaka. Kuna nini lakini?
Ya. Kwani
Majanga yashaanza mengine.
Boni. Sielewi.
Kama ndio Nyai Zainab washapatikana.
Boni mbaya. Aziza, kuna nini? Tuambie kuna nini? Ni wapi? Ni hapa ndani? Ah! Nuru. Nuru. Mke wangu.
Fungue.
Wow, watu wana roho mbaya kweli yani.
Naye ni gaidi kweli.
Nani ukafanya hivi?
Shemegi. Na roho ya faraha.
Pole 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 pole. Kuna miba huko. Mke wangu jamani, mke wangu yani.
Watu wakatili sana.
Nani alifanya hivi lakini?
Watu wengine makatili sana.
Mke wangu. Nani alifanya hivi? Pole. Nyamaza pole. Jamani. Pole pole. Jikaze basi mke wangu, pole. Watu wana roho mbaya kweli yani. Pole pole, jikaze, jikaze. Jikaze basi mke wangu. Yaani siku zote mimi nakutafuta mke wangu, kumbe umefichwa tu hapa jamani. Pole pole. Jikaze. Pole. Jikaze pole pole. Kaka Zuberi.
Hai.
Kaka.
Naam.
Mjoni. Shemeji yenu huyu.
Shemegi.
Shemeji kumbe.
Huyu ndio mke wangu alipotea. Nisaidie.
Pole sana, pole sana.
Aziza. Nashukuru sana Aziza.
Nani akataka kufanya hivi sasa?
Ile hata haikuwa mbaya. Ile ilikuwa safi.
Keka chuki kando na venye mambo yanakuwa lakini.
Lakini yenyewe kuweka chuki ni lazima kwa sababu inategemea. Sasa kama mtu pengine amekufanyia vibaya, wewe unatarajia nini?
Tegemea nani?
Kenga, mambo
Ah, tunasalimiwa Kenga.
Safi vipi?
poa. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu.
Unanitafuta?
Eh,
Ili iweje?
Najua una hasira na mimi, lakini naomba unisamee.
Nikusamehe?
Ndiyo, naomba unisamee. Nilifanya vile kwa sababu wajua mimi nilikuwa niko na shida, ndio maana nikaamua kukutumia wewe, singeweza peke yangu. Alafu kibaya zaidi pia iliibiwa. Ah,
Sasa wewe unadhani vile ulivyonifanyia mimi naweza kukusamehe kirahisi rahisi?
kumbuka mimi ni binadamu mwenzako, alafu isitoshe hapa kijijini tukianza kukosana na upatikana na shida, nani atakayenisaidia?
Wakati ule kwani hukujua kama sisi ni binadamu?
Nilijua, ndio maana nimekuja niombe msamaha.
Wewe, twende zetu, achana naye.
Lakini msikize Kenga, unajua kama amfikiria kuja kuomba msamaha maanisha ameona makosa yake.
Kenga, naomba unisamee kweli, mwambie kweli rafiki yako, naomba unisamee mwenzio.
Ah, nishakusamehe. Twende zetu.
Hapana, hujanisamee. Ona wasema umenisamee tena wamwambia mwenzako muende.
Sasa unataka msamaha wa aina gani labda?
Kenga, usiseme hivyo, mi niko chini ya miguu yako, naomba unisamee.
Hakuna, we hebu simama bwana, simama. Nyanyuka. Ehe, unasemaje?
Nisamee, sitorudia tena. Huo mchezo niliocheza mimi mwenyewe niliona ni mbaya
Kenga, ukiangalia uso wake wenyewe unaonekana amekubali, ameona makosa yake na amekakiri. So yeye haja ni uendelee kuwa na chuki na yeye, heri umsamehe mambo yaendelee kama ilivyokuwa kawaida.
kweli.
Unajua we dogo, we hujui kilichojiri ndio maana.
Ah, kaka Zuberi.
Naam.
Mimi nafurahi sana kwa sababu Mungu ameniwezesha nikakutana na familia yangu pande zote mbili. Nimemtafuta mke wangu sana kwa muda mrefu bila mafanikio, lakini siku ya leo nimekutana na wewe ndo nakutana na mke wangu.
Siku moja
Kama mnavyomuona mke wangu.
huyu mkeo ndio tumekubaliana, huyu mkeo na huyu mwingine
Huyu ni shemeji yangu ambaye ni mdogo wa mke wangu. Tumbo moja kabisa. Mama mmoja baba mmoja.
ndio.
Nimeishi naye hapa kwa muda mchache tu. Kwa hivyo ni hivyo.
Na huyu naye ni rafiki yangu anaitwa Katana, rafiki yangu atoka ntoke, swahiba wangu, jirani yangu, ndugu yangu ambaye tumekuwa tukiendesha maisha pamoja kijijini kwetu huko, ndio amenisindikiza kuja hapa.
Karibu Katana. Asante. Karibu sana, hapa ni nyumbani. Mimi nina furaha sana, japo furaha ya usoni lakini moyoni kidogo na dukuduku.
Ndio, naona
Kidogo naomba nimuulize maswali mke wangu, kama najua si muda mzuri lakini inabidi.
haina shida, haina shida. Ndio.
Unajua si jambo jema, maana mazingira tuliompata pale si pazuri.
Hayaridhishi, hayaridhishi.
Nuru mke wangu, najua si muda mzuri wa kukuuliza maswali lakini inabidi. Hivi ilikuwaje kwaje mpaka kupata katika mazingira yale?
Sawa, sijui, lakini nikimwangalia hivi, yani kama ile makosa aliyofanya na anamuumiza moyo wake. That's why nakwambia msamehe.
Basi sawa, haina neno. Mimi nishakusamehe. Na nikukumbushe kitu.
Kitu gani tena?
Yale mambo niliyokufanyia. Unakumbuka vizuri? Baada ya kukufanyia yale mambo, alafu ukafanya mambo yako ukaniruka. Wewe ulidhani wewe unaweza ukanizunguka mimi ukanipotea?
Mbona sikuelewi?
Wewe si bingwa, nisikize mimi. Mimi ndo bingwa.
Mbona wanipeleka huku na huku? Nieleze basi nipate kujua, wanipa mafumbo na sikuelewi.
Ndo unisikize sasa. Unakumbuka ile siku pale ulikuwa unasinzia?
Nakumbuka. Si ndio maana nikaibiwa. Iliibiwa ile karatasi.
Mimi ndo mkali wao sasa.
Wasemaje?
Nitakuelezea kila kitu.
Pole, najua unaumia, lakini ingekuwa vizuri ukanielezea, sababu ni vizuri sana utuelezee ikiwa familia yote imejumuika hapa.
Nitakuelezea tu mume wangu.
Lakini huyu mkatili tunafaa kumjua huyu.
Ndio, Nuru, naomba uniambie tu basi nani alikufanyia yale yote. Hata kama utaongea yote, lakini nani alikufanyia yale? Nani alikupeleka pale?
Kitendo hiki nimekipata wakati naenda zangu kwa mama.
Pole sana shemeji.
Hapo ndipo nilipotekwa nyara.
Pole sana mke wangu. Shemeji yangu, nadhani umemsikia dadako.
Umeishi kwa kunilaumu siku zote hizo ukisema kwamba sishughuliki kumtafuta Nuru. Sijui Nuru nilimuua, mambo mengi sana uliongea. Na mimi ndo kama hivyo mke wangu aliniaga akisema anaenda kwa mama. Sasa umemsikia alivyosema.
Ndio, nilikuwa nakulaumu tu bure, sikujua.
Sawa, hayo alishapita. Mke wangu, hebu niambie ikawaje?
Sijui niseme nini kwa kweli. Yule aliyeniteka nyara ana sababu za kuwa alikuwa analipiza kisasi.
Kisasi gani hicho? Hebu naomba uniambie ni nani mwenye anahusika na ile swala kuteka nyara haya? Pole, pole.
Pole sana shemeji.
Jikaze.
Karama ndiye aliniteka nyara.
Karama.
Yaani yamaanisha Kenga ulinizunguka mimi?
Na wewe kwa nini ulivunja ahadi yangu?
Sawa. Basi hapo kila mtu amwombe mwenzake msamaha, manake ulinikosea na mimi nikakukosea.
Lakini wewe ndio ulianza, wewe ndio niombe msamaha mimi, alafu kila kitu kitakuwa shwari.
Sawa, basi nisamee, maana mimi ndo nimkosa. Kwa hata kusema uliregesha karatasi ya watu kwa wenyewe.
Zile karatasi mimi niliona afadhali niregeshe.
Ulifanya jambo zuri kwa sababu yule msichana ni mwenzetu hapa kijijini, alafu pia tukiona yani twamwibia itakuwa tuleti picha nzuri hapa. Kama uliregesha vizuri.
Basi sawa. Sasa vipi kuhusu ile ahadi?
Ewe, bado uko nayo. Naomba tupe nafasi, tutaonana naye baadaye.
Ah, sawa, endeleeni.
Baadaye.
Sawa Kenga.
Sawa.
Poa.
Ndiyo, Karama ndiye anayehusika na kitendo.
Kaka Zuberi.
Naam.
Kuna mambo yalifanyika hapa kijijini, nadhani hayajui. Karama kuna siku aligongwa tu kidogo na mke wangu. Basi Karama alimfanyia kitu kibaya sana. Lakini nafikia tu anamteka mke wangu.
Na niulize, na ni Karama huyu huyu mmoja alomjeruhi Kakanyoka ama ni yupi?
Yeah.
Ndio huyo nyoka alikimbia hapa kijijini kwa sababu ya Karama. Kisa na maana tu nyoka alienda kudai mahari kwa Karama, ikawa kesi. Eh?
Lakini mbona ni mkatili hivi sasa?
Sasa kaka Boni,
Yeah.
shemegi hapa ni mkeo.
Ndio.
Labda pengine ushajaribu kuongea na wazee wa kijiji kuhusu swala la Karama. Maana haiwezekani iwe nyote mnamwogopa Karama mpaka kiasi cha kuwa mzee Nyoka anavyomuona jasiri, jemedari anamkimbia Karama.
Unajua watu wengi hapa kijijini wameishi kwa kumwogopa Karama. Hata hao wazee wa mitaa tukiwaambia swala la Karama wanasema kesi hiyo hawaiwezi.
Sasa kaka Boni, samahani kama itakuwa naingilia sana masuala ya kifamilia, lakini shemegi hapa ni mkeo na naamini unampenda mkeo.
Ndio. Tena sana.
Sasa kwa kitendo alichofanyiwa na Karama, mazingira tuliyomkuta shemegi hayaridhishi. Wewe kama mume kwa shemegi, umemwamulia nini huyo Karama?
Kenga bwana. Kwa wasema bado anipenda.
Sile ahadi alikuwa ile. Na mimi jambo nilifanikisha.
Hata mimi nilitokea kukupenda.
Hebu onja hizi mwanzo.
Umezitoa shambani kwetu hizi kunazi we.
We, hata kwetu shambani ziko hizo.
Sawa, basi twende tukaongee vizuri nyumbani.
Basi twende zetu.
Na haya.
Mkasichana wewe.
Unajua swala kama hili si liamua peke yangu. Ni tushirikiane, tukae na wenzangu tujue nini tunafanya.
Hapo ndipo napokosea kaka Boni. Huyu we ni mkeo. Utaamuliwaje na wanakijiji aliyakuwa huyu ni mkeo?
Tuko wengi tuliofanywa hivi.
Hata kama mko wengi, lakini wewe humpendi mkeo.
Nampenda sana ndio maana siku zote.
Mbona uamuliwe na wanakijiji?
Sasa mimi nilikuwa naomba, si nyoka anasema atakuja hapa.
Ndio.
Akishakuja tukae sote tujue tunafanya nini.